Wale Festo John Dugange na David Silinde. Ofisi ya Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri atabakia Deogratias Ndejembi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya Rais, nampa kazi maalum. Ofisi ya Makamu wa Rais, waziri wetu ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais ni Suleiman Saidi Jafo na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya Rais, nimeishusha ndani chini ya Waziri Mkuu. Waziri hapa atakuwa Geoffrey Mwambe na naibu wake ni William Tate Olenasha. Na nataka niwaambie muende mkaunde haraka hii wizara. Natoa muda wa miezi 3. Wizara hii iwe imeundwa na imeanza kazi. Vinginevyo mnanionyesha kwamba hamjui mnalotakiwa kufanya ndani ya wizara hii. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamad Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi sikuigusa, anabaki aliyekuwepo. Mambo ya Nje, waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk. Wizara Mambo ya Ndani inabaki kama ilivyo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inabaki kama ilivyo. Wizara ya Biashara na Viwanda, waziri atakuwa Alexander Kitila Mkumbo na naibu waziri wake atabakia kuwa Exaudi Kigahe. Wizara ya Madini inabaki kama ilivyo. Ardhi inabaki kama ilivyo. Maji inabaki kama ilivyo. Michezo, waziri ni Innocent Bashungwa, naibu wake atakuwa Pauline Gekul. Nimemtoa Ulega kwenye michezo, nimemrudisha kwenye mifugo uvuvi, kwa sababu alikuwa kule na amefanya kazi huko, aende akamsaidie waziri kule. Elimu, Sayansi na Teknolojia inabaki kama ilivyo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Watoto, Wazee, mambo mengi, waziri anabaki kuwa Dorothy Gwajima, naibu waziri Godwin Mollel. Nimewaongezea Mwanaidi Ali Hamisi akashughulike maendeleo ya jamii na mambo ya wanawake na watoto wao. Wizara ya Nishati inabaki kama ilivyo. Wizara ya Utalii inabaki kama ilivyo. Wizara ya Kilimo inabaki kama ilivyo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama nilivyosema, waziri anabaki kuwa Mashimba Mashaka Ndaki na naibu waziri atakuwa Abdallah Hamis Ulega. Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri na naibu waziri wanabaki kama walivyo. Kwa hiyo ndugu zangu mawaziri, kwanza niwapongeze kwa kubaki, na nimeona niwabadilishe badilishe kwa sababu kwa sasa hivi toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe badilishe, lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza, tunaanza na hawa, awamu ya 6 inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumwache njiani, lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu, kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema Hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huwa hamwapangii kazi, kuna kudharauliana, na hata sasa hivi na baadhi ya kesi manaibu anadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya 6. Dharau zikiendelea, basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi, ni kazi, ni kazi, na sitaki kusikia kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mkachape kazi. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa leo itoshe. Niwashukuru sana, niwashukuru wote waliokuja kutuunga mkono kwenye jambo hili, lakini wale mawaziri ambao itabidi waape, niseme tena, zege hailali, tutapishana tena kesho hapa saa 4 asubuhi. Tukienda mapumziko ya Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo tunaingia Easter, aliyenuna kanuna, aliyefurahi kafurahi, lakini tukiingia Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo kwa mawaziri ambao wanabidi waapishwe, wataapishwa hapa. Kuna jambo jingine kwamba baada ya kumteua ndugu Bashiru Ally Kakurwa kuingia bungeni, nafasi yake iko wazi ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo nimemteua Balozi Hussein Yahya Katanga, balozi wetu ambaye yuko Japan, atachukua nafasi ya katibu mkuu kiongozi, alafu ile nafasi aliyoiacha tutaona nani tumpeleke. Asanteni sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana mama, na tunakushukuru sana kwa surprise hii. Kwa kweli ni surprise kubwa. Bahati nzuri ni kwamba surprise hii haisababishi mapigo ya haraka ya moyo, unaipata bila maumivu. Asante sana, tunakushukuru sana mama, tunakupongeza sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa hapa tumekamilisha ratiba yetu, na kinachofuata sasa hapa ni kwa viongozi, wewe na waheshimiwa viongozi wakuu kuondoka, na baadaye ratiba nyingine kwa viongozi na waalikwa wengine tutatangaziana. Mheshimiwa Rais, asante.
Naam, mtazamaji wa TBC1 na unatusikiliza kupitia TBC Taifa, ile hafla iliyotuleta hapa ya kuapishwa kwa Dr.
Na sasa.
Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imehitimishwa hivyo kwa surprise kama alivyokueleza Gerson Msigwa ya aina yake kwa Mheshimiwa Rais kufanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri. Na kwa haraka haraka tu labda nikutajie baraza hilo la mawaziri, mabadiliko hayo ambayo yamefanyika ni kwamba kabla sija kutajia wizara jinsi zilivyobadilika, Mheshimiwa Rais kwanza amewachagua viongozi watatu kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk, Dr. Bashiru Ali Kakurwa na Dr. Liberata Mulamula. Hawa amewateua kuwa bunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka Mheshimiwa Rais ana zile nafasi 10 ambazo ana mamlaka nazo, wale wale Festo Dugange na David Silinde. Mabadiliko mengine ni katika ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Hapa waziri sasa atakuwa ni Mohamed Mchengerwa badala ya George Huruma Mkuchika ambaye yeye Mheshimiwa Rais amesema atampangia kazi maalum hapo baadaye. Waziri aliyekuwa ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo sasa anakwenda ofisi ya Rais, lakini naibu wake atakuwa ni Mohamed Hassan Chande. Haya ndio mabadiliko katika wizara hiyo. Lakini wizara nyingine iliyoguswa ni wizara ya uwekezaji ambayo sasa imekwenda ofisi ya waziri mkuu kutoka ofisi ya rais, na waziri wake ni Geoffrey Mwambe, wakati naibu wake ni William Ole Tate. Wizara ya fedha ambapo awali aliyeapishwa hii leo kuwa makamu wa rais ndio alikuwa akishikilia Mheshimiwa Philip Mpango. Kumbuka kulikuwa na uwazi hapa mara baada ya yeye sasa kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Sasa wizara hii inashikiliwa na Mwigulu Nchemba, wakati Hamadi Masauni ndio naibu waziri. Wizara ya Katiba kwa haraka haraka, waziri wake sasa ni Profesa Kabudi, wakati Geoffrey Pinda anabaki kuwa naibu waziri. Wizara ya mambo ya nje imekwenda kwa Dr. Liberata Mulamula na naibu wake ni Mbaruk Nasoro Mbaruk. Wizara ya Biashara Alexander Kitila Mkumbo, wakati Kigahe anabaki katika nafasi ya naibu waziri. Wizara ya Michezo, waziri anabaki yule yule Innocent Bashungwa, lakini naibu wake anakuwa ni Pauline Gekul.
Wakati aliyekuwa naibu yani Abdallah Ulega amekwenda nafasi ya naibu waziri wa mifugo. Na wizara nyingine basi ya mwisho hapa ni wizara ya afya, waziri anabaki yule yule Dorothy Gwajima na naibu wake sasa wanakuwa wawili. Wa kwanza ni Dr. Mollel, Dr. Godwin Mollel, wakati wa pili ni Mwanaidi Ali Hamisi, huyu alikuwa ni naibu waziri wa fedha. Na vile vile amefanya uteuzi wa katibu mkuu kiongozi ambapo kwa sasa atakuwa ni Hussein Ali Katanga badala ya Dr. Bashiru Ali Kakurwa ambaye ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nukta hiyo niseme sisi TBC hatuna la ziada kutoka hapa katika makazi ya Rais Chamwino Ikulu hapa mkoani Dodoma. Kwa niaba ya crew nzima ya TBC 1 ambayo ilikuwa hapa, mafundi mitambo alikuwa ni John Baginga na Maro Mnyera, msimamizi wa matangazo haya alikuwa ni Violet Macha, piga picha walikuwa ni Amina Hamis, Shaban Kwaka na Edgar Klabo. Ninakuaga kutoka hapa Chamwino Ikulu Dodoma. Mimi ni Chungarunza, moja kwa moja kwa sasa nikurejeshe katika studio zetu za utangazaji TBC 1 Mikocheni, Dar es Salaam, alikadhalika redio yetu ya taifa TBC Taifa, barabara ya Nyerere, kuendelea na matangazo mengine. Asante na assalamu alaikum.